Naam, ndugu yetu, kama hujawahi kusikia ugonjwa unaitwa ugonjwa wa kipindupindu kwa kuku au Fowl cholera. Ndugu yetu, ugonjwa huu unashambulia kuku wa aina zote na wanasababisha kifo. Zaidi ya nusu ya kuku wako wanaweza wakafa kwenye banda lako. Sasa leo tuende tukaangalie namna gani utakavyoweza kuutambua ugonjwa huu. Kuku mwenye dalili za ugonjwa huu utamtambua kwa vipi? Ataonyesha dalili gani? Na hii itakusaidia wewe mapema kabisa kwamba utakapoona dalili hizi ambazo tunakuzieleza hapa, basi zitakusaidia katika kuzuia au kuwapa tiba kuku wako. Lakini pia katika somo la leo tutaenda kuangalia ni dawa gani uweze kuzitumia kwa ajili ya kuhakikisha basi kuku wako wanapona ugonjwa huu wa kipindupindu. Pia tutaenda kuona mbinu mbalimbali au njia mbalimbali za kuweza kuzuia kabisa ugonjwa huu usiweze kutokea kwenye banda lako, na hata kama ukitokea basi usiweze kuenea kiurahisi sana katika banda lako. Hili ndio somo la leo, karibu sana.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? AGALUS TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Sasa ndugu yetu, ugonjwa huu unasababishwa na wadudu jamii ya bakteria na unaweza kuenea kwa kasi sana kwenye banda lako kupitia kwenye maji na chakula cha kuku ambacho kimekuwa na vimelea vya ugonjwa huu. Kwa hiyo kuku ambaye anakuwa na ugonjwa huu kwenye banda anaweza kueneza ugonjwa huu kupitia tu kwenye maji na chakula, lakini vile vile hata vyombo au vifaa mbalimbali ambavyo vipo kwenye banda vile vile vinaweza vikabeba au vikasababisha kuenea kwa ugonjwa huu kwa haraka sana kwenye banda lako. Lakini kugusana kwa kuku na upumuaji au kwa njia. Na moja ya dalili ambayo unaweza kumtambua kuku wako mwenye ugonjwa huu wa kipindupindu ni kuhara kinyesi chenye rangi ya kijani au rangi ya njano. Lakini kinyesi hiki kinakuwa na harufu ambayo hiyo harufu ni kali mno, ambayo ukiona dalili zingine ni kama zile za kusinzia au kuku kulala au anailalia kwenye yaani inaegama, utakuta anajificha hivi shingo, anajificha na pamoja na mabawa, anasinzia kabisa, analala muda mrefu sana. Hii ni dalili pia ya kuonesha kwamba ugonjwa huo umefika kwenye banda lako. Lakini pia kuna hali ile ya kuku kudhoofika au kulegea, anashindwa kutembea kabisa. Lakini vile manyoya anaweza kasimama, hasa sasa manyoya kwenye shingo. Kwa hiyo hii inaonyesha dalili mojawapo ya ugonjwa huu wa kipindupindu. Lakini joto linakuwa kali sana kwa kuku wako, yani anaongeza kama hali fulani hivi ya homa kwenye kuku wako. Ndugu yetu, kuku wako akiwa amezidiwa sana, basi utaona hali ya majimaji au matemate yanatoka sehemu ya pua au sehemu ya mdomo. Na pamoja na hayo kutakuwa na hali ya uvimbe ambao utatokea chini ya mdomo wa chini, yani kwenye mdomo hapo chini usawa wa mashavu kutakuwa na uvimbe mkubwa sana unaweza ukatokea, au dalili ya uvimbe. Hiyo ni dalili mojawapo ya ugonjwa huu wa kipindupindu. Lakini uvimbe kama huu ukiangalia kama kutokea maeneo kwenye jicho au maeneo kwenye uso, basi hiyo ni dalili nyingine hasa gani ya kuweza kutibia ugonjwa huu endapo kama umevamia kwenye banda lako na umeshazitambua dalili kama hizi. Moja ya dawa ambazo utaanza kuzitumia au utachagua kati ya hizi dawa ambazo tutakwenda kutajia hapa, lakini vile vile unaweza ukatumia dawa yote ile ambayo atakushauri mtaalamu wa mifugo kwenye duka la mifugo utakapoenda kununua, basi atakwambia ni dawa fulani uweze kutumia. Lakini miongoni mwa dawa hizo ni pamoja na hizo ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako, basi utaweza kuzitambua na utaweza kuzitumia, zitakusaidia pia. Sasa namna gani kuweza kuzuia ugonjwa huu usiweze kutokea kabisa kwenye banda lako? Zipo njia mbalimbali ambazo wewe kama mfugaji lazima uweze kuzitambua, na hizi zitakusaidia katika kabisa kuhakikisha basi ugonjwa kama huu hautokei kwenye banda lako. Cha kwanza kabisa ndugu yetu ni usafi. Usafi kwenye banda ni muhimu sana, na hii inamaanisha usafi pamoja na hasa hasa vyombo vile vya maji na vyombo vya chakula. Ndugu yetu, tumia muda mwingi sana kuhakikisha basi unafanya usafi kwenye hivi vyombo kila siku unapoweka maji mapya kwenye banda la kuku wako, lakini hakikisha unasafisha vyombo hivi kwa kutumia sabuni na maji ambayo ni safi kabisa. Yatakusaidia sana katika kutokomeza magonjwa kama haya. Lakini vile vile unatakiwa uweze kuhakikisha basi kama kuku ambaye ameshaambukizwa ugonjwa huu, unatakiwa uweze kumtenga kwenye banda lako asije akasababisha kuenea zaidi ugonjwa huu ukaenea kwa kasi yote. Au kuku ambaye amekufa kwenye banda anatakiwa aweze kuchomwa moto au aweze kuchimbiwa mbali kidogo na makazi ya watu au makazi ya binadamu. Hii itasaidia sasa kutokomeza vimelea vya ugonjwa huu. Lakini unashauriwa vile vile uweze kutumia chanjo ya ugonjwa huu wa kipindupindu.
Ipo kabisa, huwa inatumia, yaani huwa inatolewa, na hii itakusaidia wewe katika kukinga kuku wako mapema kabisa usiweze kushambuliwa ugonjwa huu wa ndugu yetu. Katika somo utakalofuata tutaenda kuona tiba mbalimbali za asili au dawa za kienyeji ambazo zinatumika kwa ajili ya kutibu ugonjwa huu wa kipindupindu. Ndugu yetu, ugonjwa huu unatibika vizuri kabisa na tiba mbalimbali za asili. Leo tumeona hizo dawa mbalimbali za dukani ambazo zitakusaidia wewe katika kutibia kuku wako. Katika video inayofuata utaenda kuona hizo tiba mbalimbali za asili ambazo zitatumika kwa ajili ya ugonjwa wa kipindupindu. Wewe cha kufanya ni kuhakikisha unabaki kwenye chaneli hii hii. Tunaamini kabisa utajifunza mengi sana kupitia chaneli hii ya AGALUS Online TV. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, tunakuomba ufanye hivyo ili uweze kujiunga, usipitwe na masomo yatakayofuata kwenye chaneli hii. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika AGALUS TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.